Katika sehemu nyingi na hali nyingi ambazo Uislamu umetuhimiza tuchunge hisia za wengine, miongoni mwa sehemu na hali hizo, idha kuntum thalatha, kama mumekaa katika kikao mupo watatu, fala yatanaja ithnan, basi wasikae wawili wakawa wanazungumza kwa siri peke yao, wananongozana, duna al-akhar, bila ya yule watatu kushiriki pamoja nao katika mazungumzo yao, hata takhtalitu binnas, mpaka mtangamane nyote muwe mnazungumza pamoja, ili yule ambaye ameachwa peke yake asije akahuzunika. La yuqimu arrajulu arrajula min majlisihi, asije muislamu akaja kwenye kikao akamtoa akamwenua muislamu mwenzake, akamwenua wale miongoni mwa wale waliokaa katika kile kikao, akakaa yeye, thumma jalasa au thumma yajlisu fi, kisha yeye ndiye akae, kwa sababu yule aliyeondolewa kwenye kikao kati yeye ametangulia kukaa, itakwenda kumhuzunisha, itamtia unyonge, itamtia roho mbaya, itamtia chuki. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alipokuwa anaswali, aliposujudu alirefusha sujudi yake mpaka sahaba wakasema tulidhani kwamba hadatha amru, na jambo limetokea. Wengine wakadhani annahu yuha ilayhi, kwamba ateremshiwa wahi. Sasa walipomaliza swala wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona sujida moja ulirefusha sana mpaka sisi tukadhani kwamba kuna jambo limetokea au labda wateremshiwa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kullu dhalika lam yakun, hayo yote mlioyataja hayakuwa, walakin ibni irtahalani, mwanangu ameniparaga juu ya mgongo wangu, fakarihtu an uajjilahu, nikaona vibaya nimshukishe kwa haraka juu ya mgongo wangu, hata yaqdhi hajata, mpaka mwenyewe atosheke, ashuke mwenyewe kwenye mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akiwa imamu waswalisha watu swala ya dhuhuri au asri. Idha jaa ahadakum khadimuhu bitaami, mmoja wenu akiletewa chakula na mfanyikazi wake, basi kama hawezi mwambia yule mfanyikazi aliyokuja na kile chakula, kaa nami hapa tule pamoja hiki chakula, basi ala alaqali falyut'imhu aklatan au aklataini au luqmatan au luqmataini, basi ala alaqali asikose kumlisha yule mfanyikazi chakula kimoja au viwili au tonge moja au mbili, ala alaqali. Leo katika jamii yetu kuna watu wana maradhi mbalimbali. La tudimu an-nadhar ila almajdhumin, musiwaangalie sana walio na maradhi ya judham. Maradhi ya judham ni maradhi ya ngozi inaitwa ukanda. Yani ukishamwona tu mara moja basi, kisha angalia kwingine, alafu omba ile dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi wa faddalani ala kathirin min ibadihi tafdila. Nabii Yusuf alayhi salam tunamfahamu. Baada ya yote yaliyofanywa na nduguze, walipokuja kumtambua kwamba huyo ndio Nabii Yusuf na madaraka alionayo na cheo alichonacho, aliwaambia waqad ahsana bi, Allah azza wa jalla ndiye ambaye amenifanyia mimi wema na uzuri. Idh akhrajani minas sijni. Nabii Yusuf alayhi salam awaambia ndugu zake, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyenifanyia ihsani, yeye subhanahu wa ta'ala kunitoa mimi jela. Tizama adabu, tizama tabia ya Yusuf alayhi salam, tabia ya anbiya. Hakuwaambia waqad ahsana bi idh akhrajani min aljubbi wasijni, aliponitoa kwenye kisima na kwenye na jelani. Alitaja jela peke yake, ile story ya kisima kama ambayo haikuwekwa, ili asiwakumbushe ndugu zake madhambi na kosa waliomfanyia. Hakusema Yusuf alayhi salam, sasa hii ni fursa, ngoja niwapatilize hawa kwa yale nilifanyia. Nyinyi mwakumbuka mlinitia kwenye kisima, mlitaka kuniua. Hilo hakulitaja hata kwa harufu, akataja jela. Kisha akawaambia wajaa bikum min albadwi, na Allah azza wa jalla ndiye ambaye amewaleteni nyinyi kutoka badu. Badu ni badia, kinyume cha mji. Na ndugu zake hawatoki kwenye badu peke yake, ndugu zake wanatoka katika shida na njaa. Hakuwaambia Allah azza wa jalla amewaleta njia yote ile kutoka kwenye njaa na shida, ndio mkaja hapo. Akamaliza kwa kusema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kwamba shaitani ameingia kati baina yangu na ndugu zangu. Hakusema baada ya shaitani kuwashawishi ndugu zangu. Shaitani alikwenda kuwashawishi ndugu zake, sio yeye, lakini akaifanya ile picha ni kana kwamba shaitani ameingia katikati baina yake yeye na ndugu zake, ili kuchunga hisia za wale ndugu zake ambao sasa hivi wamegundua kwamba kweli wamemkosea ndugu yao Yusuf alayhi salam.